Election results.
Mazungumzo ambayo yanafanyika kule Bomas yakijadiliwa kwenye bunge la kitaifa. Viongozi wa muungano wa makanisa yanayojulikana kama ya kiroho wametoa wito kwa wanasiasa kusitisha kuzungumzia masuala ambayo yanajadiliwa katika ukumbi wa Bomas, wakisema iwapo wataendelea mazungumzo hayo hayatakuwa na umuhimu wowote. Wakiongozwa na mwenyekiti wa muungano huo uitwao Beula, James Munga, wamewataka wanasiasa kutoka mirengo yote miwili mikuu kusitisha kuzungumzia masuala ya maridhiano hadi kamati hiyo maalum itoe mapendekezo yake. Hata hivyo, wanaomba Wakenya kuipa serikali muda zaidi wa kutimiza ajenda zake. Kadhalika, wanaomba Wizara ya Elimu kuangalia upya masomo wanayopendekeza kwenye mtaala wa CBC, wakisema kuna baadhi ambayo hayaambatani na mafundisho ya dini.
Si ndio hiyo tu kama ni gani? Si
Biblia ni nyingi huko.
Kuna ile kubwa ile ni sio. Tuachane na siasa sasa mpaka wakati ambapo hawa vikundi viwili wataongea na wasikizane, na wakimaliza kusikizana sasa tunaweza kuongea baadaye hapo tukijua matokeo, kwa sababu saa hii watu wakiendelea kupiga siasa, unapiga pande hii, unapiga pande hii, sasa ile maongeo inakuwa ni kama haina maana. Ni vizuri watu wagojee mpaka wamalize kuongea, wakimaliza ndio tuweze kuendelea na siasa.
Kusudi tuone kama inafanya, japokuwa ina gharama, waangalie mambo ya gharama ndio mwananchi awache kulalamika, maana malalamishi mengi kwa wananchi ni juu ya gharama.
Kwingineko kwenye kaunti ya Meru ni